Bwana tajiri, leo nimetembelea Kigamboni Mbutu Kichangani. Leo nimekuja kutangazia eneo hili hapa. Ile eneo lina ukubwa wa square mita 700. Vipo viwanja viwili ambacho kila kiwanja kimoja kina ukubwa wa square mita 700 na bei yake ni milioni 10. Viwanja hivi vimepimwa, vimerasimishwa, yani vipo kwenye ramani ya mipango miji. Umeona eneo ni hili kama unavyoliona, eneo linatizama hii barabara. Hii ni barabara kubwa kabisa ya mtaa. Maeneo yote hapa Mbutu Kichangani yamepimwa. Kuna baadhi mengine ambayo ameshapata hati na kuna mengine pia bado hayajapata hati ya wizara ambayo ni kama haya. Umeona eneo ni hili. Kwa hiyo tajiri, njoo ufike hapa. Twende wizarani pale uweze kujiridhisha ploti namba ngapi, lakini pia ramani ninayo, ukihitaji nitakutumia. Eneo ni hili. Eneo ni lote hili unaloliona hili. Viwanja vipo viwili, kila kiwanja kimoja kina ukubwa wa square mita 700 na bei yake ni milioni 10 za Kitanzania. Umeona? Kama unavyoona eneo lipo tambarare kabisa. Huduma za kijamii zimefika kama unavyoona, umeme ule pale, majirani ni hao. Umeona hao wote majirani hao. Umeona majirani hao eh? Majirani wote hawa. Kama unavyoona jirani naye hapa kapiga fence yake safi kabisa. Natizama barabara ya mtaa. Sasa nahitaji nikupeleke kule upande mwingine ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hii viwanja vipo viwili, kila kiwanja kimoja kina ukubwa square mita 700 na bei yake ni milioni 10 kwa kila kiwanja kimoja. Eneo linapatikana Mbutu Kichangani jamani. Umeona? Eneo lipo tambarare sana. Eneo ni zuri zuri na limezungukwa na huduma za kijamii. Upande wa kule kuna nguzo, lakini pia kwa kule kama unavyoona pia pana nguzo ya umeme. Ndio tunaelekea pale kwenye zile nguzo mbili zile. Eneo ni hili hapa. Umeona? Hii ni Kigamboni Mbutu Kichangani. Kwa hiyo niwakaribishe sana wale ambao wanahitaji maeneo. Eneo hili halina mgogoro. Mmiliki ameridhia kuuza eneo lake ambalo linapatikana Mbutu Kichangani ambalo linasoma Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo tajiri ufike hapa mapema, usichelewe. Huwa nikiposti havichelewi tajiri. Havichelewi. Kwa sababu havichelewi kwa sababu huwa hatuna longolongo. Hatuna udalali wa kitapeli. Kwa hiyo tunafanya udalali wa halali. Na tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu azidi kutusimamia kwa kila jambo. Na leo tumefika tena hapa Mbutu Kichangani. Lakini pia kwa huku pia pana barabara nyingine ya mtaa. Umeona, ambapo pia unaweza ukaingilia huku au ukaingilia kule. Unaona nimetokea kule mwisho wa ukuta. Eneo letu ni hili kama unavyoliona. Pia huku kuna barabara. Ngoja nikuonyeshe barabara nyingine, lakini pia nikuonyeshe na mtaa. Umeona umeme hapa site. Hii ni barabara pia ni ya mtaa. Umeona mtaa huu vizuri kabisa, unaelekea baharini. Baharini hapo mbele hapo. Umeona majirani hawa? Hawa ni majirani waliozunguka huu upande wa pili, upande wa nyuma huko. Umeona majirani hawa, mtaa mmoja mzuri mzuri sana kama unavyoona. Umeona? Kama unavyoona mitaa ni mizuri jamani. Kwa hiyo karibuni site kwetu hapa Kigamboni Mbutu Kichangani, ujipatie eneo hili lenye ukubwa wa square mita 700 kwa bei ya milioni 10. Lakini pia unaweza ukaunga viwanja vyote viwili kwa sababu viko sehemu moja, vimeshikana yani. Unaona? Na maana square mita 1400 unajipatia kwa milioni 20 za Kitanzania. Tajiri, njoo ufike hapa, nitakupeleka kwa muhusika mmiliki wa hivi viwanja, kisha tutakaa mezani tutazungumza. Halishindikani jambo. Karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.